Kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali. Siogopi lolote, uswambuzi shote anayepita shakula pepe.
Dadi, mbona hujionee huruma wewe? Utakuja kukuua.
Hawezi kuniua. Amba boya tu. Tujichenke.
Nivumilie, usije niacha msela.
Hivi dadi, mbona hujionee huruma wewe? Utakuja kufa vibaya. Haya ule umati wa watu ungekukamata, ungetoka salama pale? Punguza basi kama huwezi kuacha.
Nisikize mama mtu. Yaani hayo unayaona ndo maisha yangu mimi. Ili niweze kula, kuvaa, kulipa kodi, lazima nifinye mtu mtaani. Sasa siwezi kuacha. Alafu umenikumbusha kitu. Kuna mbuzi mmoja kajichanganya hapo mtaani hapo.
Ah, dadi.
Vitu hivyo. Nakuletea vitu baby, yaani
Dadi, si simu ya dadangu wewe, lakini embu. Hii wewe.
dadako.
Hivyo mbona unakuwa hivyo? Hivi dadi wewe utaacha lini? Ah, kama umemuumiza.
Mimi hata sijamuumiza hata nini. Nimechukua tu kiulaini, yani angekuwa mtoto wa kiume ningemtoboa toboa, lakini hata sijamuumiza. Na kwa sababu ni ndugu yako, mimi vitu nakuachia, utamrudishia simu chake.
Badilika wewe.
Sasa sikia. Ngoja nitoke mara moja.
Nenda tena ukakimbizwe huko.
Ah. Yeah.
Sasa mtu jamani, hadi dadangu ananiibia kweli haki. Enyi huyu mwanaume kachukua na hela yangu. Kazi ipo hapa.
Hivi wewe kitu alichonifanyia bwana wako ndakuja kumfanya kitu ambacho hatokaa sahau. Hivi wewe kutembeaje na mtu kama yule? Anakupa nini? Mtu hana chochote. Eti una bwana.
Ehe, hapo ndipo kwa napataka. Hivi Mai, niongee na wewe mara ngapi mwanangu? Kuhusu yule mwanaume. Mwanaume hana mbele wala nyuma. Mwanaume yupo yupo tu. Mwanaume anaogopesha mpaka jina lake mwanangu. Sijui dadi, sijui sela. Mwanaume kamkaba dadako juzi tu hapa. Na siku akija kumkaba shemeji yake utajisikiaje? Hivi una uchungu na ndugu zako mwanangu? Unataka nikuelekeze vipi wewe? Alafu sikia Mai nikwambie. Kuanzia leo hii sitaki kusikia habari za huyo mwanaume wako. Sijui umenielewa?
Mama mdogo, sikia nikwambie kuhusu mimi na huyo dadi, sijui unasema awe jambazi awe panyarodi, nimempenda mwenyewe. Na eti sijui anihudumii, sijui anipi pesa, nimempenda mwenyewe. Kwa hiyo naombeni mniache.
Unamsikia mwanao jinsi alivyo na kiburi?
We muache, mimi nitamnyoosha.
Kama ikitokea takufa, siku ya msiba usilie we luka luka. Kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera,
Babangu. Babangu, eh? Acha masiala bwana bangu. Mimi napita ujue.
Unajichekelesha au sio?
Siku hizi umekuwa fundi bamkwe. Mbona mabisibisi hivyo? Eh?
Eti baba mkwe. 360 waga tujichekeleshe sisi. Unajichekelesha au sio?
Leo kawaje huyu? Bwana mimi naondoka ujue.
Nisikilize. Hii sura unaifananisha. Sikiliza. Leta hii.
Nipe begi yangu Sela, mbona hivyo?
Nisikilize.
Naomba hiyo begi.
Kimya kimya kutoboa.
Nipe begi. Tatizo gani wewe? Naomba begi yangu.
kazi yangu haina kibali,
Huyu ndo mwanaume kumuoa mimi mwanangu. Mwanaume anamkaba mpaka mama mkwe. Mimi wa kazi gani huyu? Jamani, mali mfuata nini huyu mwanaume? Sasa leo atanikoma huko.
ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali. Siogopi lolote, uswambuzi shabaka tope, na mkaba yoyote anayepita shakula pepe. Nivumilie usije niacha msela, kautulie omba nirudi na miela. Nivumilie usije niacha msela, kautulie omba nirudi na miela. Kama ikitokea takufa, siku ya msiba usilie weka sabufa. Kama ikitokea takufa, siku ya msiba usilie we luka luka. Kwanza mi msera,
Mbona hujitambui wewe? Eh? Hivi unaofanya unaona mazuri, si ndio? Usinipulizie hiyo mimoshi yako. Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Juzi umetoka kumuibia dadangu, leo unamuibia mamangu. Hivi una akili kweli wewe?
Kwa hiyo wewe unakuja kuniletea noma mpaka maskani kwangu au sio?
Sio kukufanyia noma, mimi nakwambia ukweli unakela dadi.
Kijiweni kwangu.
Kwa nini unashindwa kujiongeza? Unaibia ndugu zangu mimi ili iweje? Wewe unaniekaje mimi? Uko nyumbani utanifikiriaje eh? Hem, jitambue basi. Mbona unakuwa hivyo?
Wewe unazingua wewe, kwenda kuja kunileta noma mbele ya waoni wangu au sio? Afu mtu mwenyewe wa 4 tu wewe. Hem, tembea huko.
Mimi wa 4, si ndio?
Wewe wa 4 tu kwani vipi?
Mimi wa 4.
Hem, kwenda huko.
10 10 pale pale.
Mimi wa 4, si ndio?
Tembea huko.
Sawa.
2000 10 nje. 2000.
Poa.
Poa Dadisela vipi tena mwanangu?
Wewe alikuwa demu wangu alafu mimi ayusho tu. Achana naye.
Wewe ndo bora kibao nini?
Ngoja kwanza mwanangu, tunaangalia zika hata huko jamani, tusije tukapigwa mwanangu.
Poa, tuendelee.
kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali. Siogopi lolote, uswambuzi shabaka tope na mkabali.
Naomba unisamehe. Unajua una hasira. Mimi mwenyewe na hasira pia. Lakini ulichofanya sijapenda. Umetoka kumwibia dadangu, hapo hapo umemwibia na mamangu kweli?
Nisikilize Maya. Mimi nikiwa kwenye mission zangu huwa navaa mawani ya mbao. Ng'ombe wote anajipendekeza mbele, mimi nachinja yani. Alafu kuhusu huyo bimdashi wako angekuwa nakupenda hivyo, angekufanyia mazingira wewe ukaishi na mimi. Ndio maana huwa sifagilii kabisa masuala yake.
Basi aishe. Ndio maana nilikufukia pale kijiweni, naomba unisamehe.
Sasa nisikilize. Utaishi kwa kufuata mimi ambavyo nataka. Mimi ndo nani?
Sela.
Nani?
Sela.
Kaza.
Endelea kuishi na
Wewe usijali. Mimi nakupenda wewe tu.
Unaniumiza sasa.
Bidada. Wewe bidada. Hem, njoo mara moja. Sasa nisikilize. Hapa mtaani kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Bakari, unamfahamu huyo?
Simfahamu maana mimi mgeni maeneo haya.
Wewe mgeni. Sasa sikiliza. Hem, nipe simu yangu.
Wewe kaka umechanganyikiwa, yaani simu yangu useme simu yako.
Nisikilize vizuri. Usitake nikujazie nzi hapa mtaani. Hem, nipe simu yangu.
Kaka vipi?
Hebu nisikilize, sije nikakujazia nzi hapa. Takutoboa toboa. Hem, tembea.
Kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali.
Oya jirani. Wamechenusi. Njoo mara moja.
Vipi jirani?
Nakuaje?
Fresh.
Sasa sikiliza. Kuna tambo ili nimepiga mtaa kati hapo. Kuna ng'ombe mmoja akajichanganya. Nasema tu kioo kidogo. Kioo kidogo kina Cheki kitu hiyo.
Niangalie. Hii simu jirani ipo vizuri.
Kali. Sasa nini unajua hapo jirani? 30 tu.
30.
30 tu.
Sasa sikiliza jirani, hapa ndani mimi sina hela. Shemeji yako yupo kazini, kwa baadaye akirudi uje uchukue hela yako.
Basi poa. Sema nini? Ungenifosia hata shilingi 2000 kwanza nikale, alafu baadaye nikigeuka tuna nani tunamalizia hiyo 30 inayobakia.
2000 tu. Haina shida jirani, ngoja nikupatie. Hii hapa. Kwa nyingine tutasomana baadaye.
Haina noma. Sema nini? Hii hapa ni ya kula tu.
Hey, imekuwa hayo jirani.
Kwani vipi?
Mimi kajua imepungua.
Hapana, 30 yangu nikute kama ilivyo.
Haya jirani.
Katika hilo mama, ondoa shaka kabisa na usiwe na hofu kabisa. Mimi nitafanya kila namna na kila njia nihakikishe nampata binti yako. Hata pesa nitatumia. Kwa hiyo katika hili usiwe na shaka kabisa mama. Sawa eh?
Afadhali hata tumempata shemeji anayeeleweka.
Nashukuru babangu. Tena nashukuru sana. Yaani afadhali kabisa. Sasa hivi mimi najivunia kuwa na mkwe kama wewe. Tofauti na yule wa mwanzo.
Yaani afadhali hata mimi nimefurahi wewe ukiwa shemeji yangu. Kwa sababu hii nyumba ilikuwa imejaa majina ya ajabu kama nini. Kitu kidogo tu Dadi Sela, sijui Sela Dadi, sijui nini. Yaani too much.
Kwa kweli tulikuwa tupumue eti. Kila kukicha habari ndo hizo. Dadi Sela, Dadi Sela. Ni hivyo tu yani. Subiri kwanza nimwite huyo mtu. We Mai. Mai.
Naam.
Hebu njoo mara moja. Hebu kaa hapo. Mai. Nimekuita hapa mwanangu. Unamuona huyo mgeni?
Mm.
Huyo mgeni ni mchumba wako. Huyo mwanaume ndo anayekufaa wewe mwanangu. Tena ndio mwanaume ambaye unaendana naye.
Mama mdogo. Kwa hiyo umeniita hapa kwa ajili ya kuongea hili swala, si ndio? Yaani mimi niolewe na huyu. Uko serious kabisa?
Mai, unanijibu jeuri mimi?
Sio kukujibu dharau. Mimi nawezaje kuolewa na mtu ambaye simjui? Na isitoshe na mtu wangu. Sikia niwaambie. Mkiendelea kunilazimisha kuhusu hili swala, mimi na mtu ambaye simtaki.
Nitakachokuja kukifanya, nitafanya kitu hamtoamini humu ndani.
Labda mamangu, usiwe na wasiwasi. Na imani atakuwa sawa tu. Atakuwa sawa kabisa. Cha kufanya, ngoja mimi niende kwa sababu na mambo mengi sana ya kufanya. Afu then mtanipa feedback.
Usijali babangu.
Haina shida mama.
Mimi hapa mwanangu. Nitaongea naye.
Haina shida. Usiwe na shaka kabisa mama.
Usijali babangu.
Haya.
Karibu tena.
Haina shida mama.
Karibu sana.
Haya sister.
Karibu sana shemeji yangu.
Haina shida. Shukrani sana. Okay.
Nenda kumtengeneza huko huko ndani. Shenzi.
Babe, unajua sina amani kabisa.
Kwa nini baby?
Jana mama mdogo ameletea mwanaume nyumbani na amesema kuwa wanataka yule mwanaume ndo anioe, lakini mi sitaki, nakutaka wewe na natarajia utanielewa.
Nisikilize mtu. Mimi nakupenda kinoma, yaani nakuzimia. Na mimi niko tayari kukuoa muda wote yani. Sasa kama kuna mbuzi huko anasumbua, sijui mdogo gani, sijui analeta miayusho, mimi nitakupambania baby. Yaani nitahakikisha nakuwa na wewe bega kwa bega, yani till I die. Sawa baby?
Yaani nakosa hata amani ya kukaa nyumbani.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Hilo swala niachie mimi, nitalifanyia kazi baby.
Mtu mwenyewe huyu hapa.
Ah, mbuzi lenyewe ndo ile, au sio? Sawa. Unishamanya huyo. Fresh. Usijali baby. Ili nitalimaliza. Mimi ndo Sela Dadi. Sasa baby, usijali.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi baby. Ah.
Unanuka mamoshi ya sigara.
Usijali baby. Alafu kwanza ndo umenikumbusha. Yeah.
Yaani nakukataza bado unavuta.
Usijali baby, kila mtu na starehe yake bana.
Kubadilika kwa kweli ni ngumu.
Kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali. Siogopi lolote, uswambuzi shapaka tope, na mkaba yoyote anayepita shakula pepe. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela. Ah, kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka sabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we lukaluka. Kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi msera.
Nisikilize vizuri Bimdashi. Hili movie la Arnold Schwarzenegger na Sola Komando Kipenzi. Na nadhani unakijua vizuri hiki kichwa. Sasa nisikilize. Kabla sijakujazia watu hapa mtaani. Hivi Unahitaji kumwozesha huyu binti wewe kama nani? Wakati muuni ananipenda niko hapa. Sasa nisikilize. Nitewe mwanamke huko ndani. Nitewe mwanamke huko ndani.
Baba mkwe, mwamba. Mai, we Mai, hebu njoo hapa.
Ah. Bebe. Nisikilize Mai. Humguu nauona hapa, nimekuja kukufuata bebe. Ondoke bebe.
Unanipeleka wapi? Sikia nikwambie dada, siwezi kuwa na mwanaume msela, na naomba unisahau katika maisha yako, na nakupa onyo, marufuku kukanyaga kwetu tena.
Siogopi lolote, uso mbuzi shakula pepe, na mkaba yoyote anayepita shakula pepe. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela.
Mai.
Ah, kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka sabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msela, napenda kisera. Kwanza mi msera,
Oh, jirani.
takufa kisera.
Kama kawa eh?
Mbona hivyo?
Fresh tu. Sasa jirani, hebu ngoja nikuulize kitu. Kwa mfano yani, una mwanamke unampenda, unamzimikia, yani unampenda kinoma noma yani. Alafu anakuja na kukataa bila sababu yoyote. Wewe unamfanya nini?
Yaani ningekuwa mimi jirani, ningemsamehe tu. Kwa sababu najua baadaye lazima atajutia.
Ungemsamehe. Sasa kwa mfano yani, kuna boya na huyo boya ndio anasababisha huyu mwanamke wako anakuwa anakukataa. Wewe unamfanyaje huyo boya?
Ningekuwa mimi, ningemchamba, ningemrushia hadi mawe mpaka ningejuta kuzaliwa.
Hivi kuna ubaya gani kwa mfano yani? Ukichukua bisibisi ukamchoma choma mtu alafu ukatoa tumbo ukatupa kule, kuna ubaya hapo?
Visu tena? Mbona nitisha?
Dadi, Sela,
Jamani. Kwema huku.
mambo poa? Nimemkuta Sela
Sela alikuwa hapo ndani muda sio mrefu, lakini alikuwa yuko sawa.
kwa sasa hivi yupo ndani.
Ametoka muda sio mrefu. Umepitia njia gani kwa tutakuja?
Nimetokea huku
Basi umepishana naye. Kapita njia hii.
hapa. Asante
Unajifanya wewe ni bingwa sana kuharibu furaha za watu, au sio?
Furaha ipi ambayo unazungumzia wewe?
Haunielewi, si ndio?
Yes, sikuelewi.
Hivi unajua ni jinsi gani mimi nampenda yule manzi? Unajua ni jinsi gani mimi nahangaika kumtunza yule manzi? Tulia. Nisikilize. Mimi leo sitakuacha salama.
Dadi, umeua.
Kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali. Siogopi lolote, uso wa mbuzi shapaka tope, na mkaba yoyote anayepita shakula pepe.
Hivyo huyo mtu unamuulizia kuna usalama kweli?
Kawaida tu.
Kwa sababu sije nikawasaidia baadaye mkaniletea matatizo hapo kijiweni.
Hapana babangu, kuwa na amani.
Kaka, hivi unajua hapa liko Dadisela?
Sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Yaani Dadisela unamuulizia
Wewe mwenyewe unajua kabisa msela mavi.
Najua.
Hapo maskani tukikaa mwenyewe anazingua. Hii itakuwa ngondo ikasababisha huko mwisho wa siku anakuja hapa kutuletea si noma. Yaani hapo mimi kusema swala la Sela sijui nini kumsaidia sijui mimi siwezi ndugu yangu. Hiyo ngondo baki nao mwenyewe. Kama unataka kuwasaidia wachukue wapeleke kwa Dadisela kwake, ila mimi hapa ngondo sitaki maskani hapa. Mgondo wenyewe si unaona umepoa.
Mama, umemsikia jamaa alivyosema?
Eh, nimesikia.
Dadisela mimi ni mshikaji wangu, lakini ni mtu wa matukio sana. Lakini cha kufanya mimi nitawasaidia, nitawapeleka kwake. Umenisikia?
Basi sawa.
Sawa.
Haina shida.
Haya.
Tuzadi vipi? Mbona mnaburuzana hivi? Usalama upo kweli? Nauliza tu jamani. Jamani kwema? Dadi. Makubwa.
Sasa hii sister.
Salama.
Za kwako.
Nzuri.
Samani, nilikuwa namuulizia Dadisela mwenye chumba hiki. Nimemkuta?
Dadi.
Eh.
Amekuja sasa hivi na mwenzio ameingia ndani. Ila nahisi wako sawa kabisa.
Unamaanisha?
Kwa jinsi nilivyowaona, sidhani labda mmoja wenu ajaribu kuingia kwenda kumwangalia.
Mama, hebu nisubiri hapa, naomba nimwangalie humu ndani Dadisela kama yupo.
Okay, haina shida.
Sawa. Daddy. Daddy. Sela. Daddy. We Daddy. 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 Daddy.
Wewe vipi?
Vipi babangu?
Samani mama.
Bila samani.
Naisa watu waliokuwepo ndani wamejiua.
Nini? Wamejiua?
Wamejiua?
Mdogo wangu.
Mai mwanangu mimi. Mwanangu.
Basi nyamaza mama jamani, nyamazeni jamani.
Mwanangu.
Basi mama nyamaza. Basi jamani nyamazeni.
Mai mwanangu.
Najua inauma kwa nyamazeni basi.
Kwanza ningemsikiliza mwanangu alivyokuwa anataka jamani.
Basi jamani nyamazeni.
Mwanangu nimemkosa kama nilivyomkosa marehemu dada yangu.
Basi mama jikaze, najua inauma basi.
Jamani.
Mdogo wangu mama.
Basi jamani nyamazeni.
Mama. Mwanangu mimi.
Mdogo wangu.
Nyamazeni jamani.
Mwanangu mama.